Sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri wewe na timu yako, Mheshimiwa AG kwa michango mizuri, Waheshimiwa wabunge. Bajeti hii sasa imepita na tunakwenda sasa kupeleka maendeleo na haki kwa Tanzania. Niwaombe taarifa kama hizi za kueleza umma ukweli na kufuta upotoshaji, serikali lazima iwe mstari wa mbele. Katibu Mkuu umepongezwa sana leo. Nikuombe hivi vipengele vilivyosomwa hapa na waziri AG, Salome na wengine, highlight viwekeni kwenye social media, wala huhitaji budget. Unasema kabisa tume haitachaguliwa na rais. Rais kajivua madaraka kwa kupenda taifa lake. Mna koti maendeleo, mnaweka orodha majina ya watu waliohudhuria kwenye mchakato, vyama vyao na viongozi wao walikubaliana na vitu. Umma ujue. 2015 kama mnakumbuka, kwenye uchaguzi wa 2015 tume haikuwa na ubora kama tume hii, lakini humu ndani wapinzani waliingia 112 kwa tume ambayo ilikuwa haina ubora wote. Na nani anajua? Profesa Kitila ulikuwepo huko. Chadema 69, CUF 41, ACT 1 na NCCR Mageuzi 1, 112. Na tume ambayo haikuwa na ubora kama hii, ambayo rais amejivua madaraka, ameachia usaili, ameachia watu wamletee majina matatu. Wananchi, sikilizeni ukweli. Mimi juzi nilikuwa kwenye nchi, sitaki kuisema hiyo nchi ni kubwa. Ruling party 120, opposition wako 90. Njooni kwenye uchaguzi tujenge taifa letu. Marekebisho tafanya humu ndani, sio mitaani. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Waziri, chukueni nafasi ya kuelimisha umma kwenye social media. Wao wanatumia mitandao na nyinyi tumieni mitandao. Ni muhimu sana wananchi wakajua ukweli ili waache kusikiliza mambo ya kupotoshaji. Watu wengine wanaamini hivi vitu. Niwaombe sana serikali, niwaombe sana, tumieni muda mwingi kuelimisha wananchi. Baada ya maneno haya, niwapongeze tena waheshimiwa wabunge, serikali kwa kazi nzuri mliyofanya. Twendeni tukaelimisha wananchi. Naahirisha shughuli za bunge mpaka tarehe 2 Ijumaa saa 3 asubuhi.